Ndani ya miezi 3 kuna changamoto gani umekutana nayo na changamoto ipi haukukutana nayo?
Tangu nimeanza kutumia hii miezi 3 nimekuwa naendelea vizuri. Changamoto miguu tu, kuna wakati nilikuwa nikiamka asubuhi nahisi kama ina ganzi nikikanyaga, lakini nikigusa hivi haina ganzi. La nilivyokuwa naendelea kutumia dawa, nafikiri wiki hizi mbili za mwisho hizi miguu ile na yenyewe ile hali ya kuamka kuhisi na ganzi imeisha. Hiyo ndio ilikuwa imebaki wakati nikiwa natumia dawa. Lakini changamoto zile ambazo nilikuwa nazo mwenyewe mwilini, asilimia kubwa naona zimeondoka kwa asilimia nyingi. Uchovu ule asubuhi, nilikuwa naamka mchovu sana. Yeah. Lakini pia nilikuwa na shida ya kutokusikia vizuri. Ilikuwa imekuja hali ya kutokuwa nasikia usikio moja vizuri. Kisa hizi naona na yenyewe imerudi imekaa vizuri.
Ulikuwa unakula ARV? ARV umekula kwa muda gani?
Toka 2019.
19. Muda mrefu. 2019. Ni hospitali gani ambayo ulikuwa unatumia? Ambapo ulikuwa unatumia dawa?
Ni Chalinze.
Chalinze. Inaitwa hivyo Chalinze? Maendeleo yako yalikuwaje pale?
Maendeleo yalikuwa sio mazuri, maendeleo mabaya.
Sio mazuri.
Sababu nilikuwa natumia dawa lakini napata changamoto nyingi. Ya, nilikuwa nipata sana fungus, miwasho mingi, UTI za mara kwa mara. Hata ukisema unafika mahali unasema hebu nipumzike hata siku mbili, zinachosha. Ukisema upumzike ile siku mbili, basi lazima liamke tatizo, lazima upate shida. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi sana.
Miaka ambayo wewe unaamini kabisa hii umeishi na VVU ni miaka mingapi?
Miaka 12 nafikiri, kitu kama hicho.
Huna uhakika lakini unafikiri?
Mimi nimeanza kutumia ni 2006, so na 16 na sita ndio nimeanza kutumia.
Swali langu ni hivi, uhakika hasa wa unajua mimi kipindi hichi nimeishi nikiwa mgonjwa, ni kipindi gani au miaka mingapi?
Miaka 16 karibu na asilimia hiyo ndo ambapo toka nimeanza kutumia.
Miaka 16.
Ndo cheki nikakutwa nimekutwa hivyo, basi nilikaa nilikuwa napungua uzito. Napungua uzito. Nilipokuja kwenda kupima nikakutwa ndo niko. Kwa hiyo walinipa dawa kwa muda wa miezi 3, baadaye ndo nikaanzishiwa sasa
Ukaanzishwa ARV. Changamoto ipi hasa ambayo ulikuwa